Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alwahid ahad alfard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu ma'ahum ila yawmiddin, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani. Yaqulu subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzili ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa laqad atayna Luqmana al-hikmata an ishkur lillah wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid. Wa idh qala Luqmanu li ibnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun 'adhim, ila akhir al-aya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha na kutuafikia kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Dhul-Hijja, na tuko katika mwezi mtukufu ndani ya nyumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yote yaliyotuleta hapa ni kama alivyosema al-akh ndugu yetu Ustadh Khamis, idha marartum bi riyadil alayhi salatu wasalam, ametuhimiza umati wake Muhammad alayhi salatu wasalam tujikurubishe zaidi katika kheri na taa na mambo ambayo kwamba yatamridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Bal bidii yake kubwa zaidi ilikuwa tuepuke na kwenda mbali na mambo ambayo kwamba yatamuudhi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza tuleta shukrani waleta fikra na mwamko kama hunu, wakaweza kutuwekea mambo matukufu kama haya katika masiku matukufu kama haya, ili na sisi Waislamu ambao kwamba tuko katika maeneo ya huku kwetu Changamwe tupate nasi machache ambayo kwamba yatatupeleka kuongoza dini yetu, kupeleka mustakabali wetu kwa njia nzuri, kurekebisha majumba yetu kwa uzuri, na sisi tukiondoka hapa duniani iwe tumeacha athari nzuri. Malasaf ikhwatul iman, muhadhara wa leo inwani yake ilikuwa tarbiyatul Islam, malezi ya Kiislamu. Na hatutaki kuuliza kwa ndani zaidi kwa nini malezi ya Kiislamu, ama taka tuwaulize waliofikiria fikra kama hili wakaeka moja katika ratiba zao kuwa muhadhara siku moja itakuwa ni mjadala wazungumziwa kwa nini kutakuwa ni masala tu tarbiyatul Islam, malezi ya Kiislamu. Tusiulize kwa nini, la tasal anil ashya, Qur'ani imetuambia. Pili, tusiulize kwa nini akawekwa ndugu yetu Abdurrahman kuwa ndo atazungumza masala kama haya, wajua wao wenyewe. Walakini ni mada nzito kubwa, mada pana, yataka kuzungumzwa kwa kina, yataka wakati mkubwa, yataka watu wengi wa kuchangia. Walakini kwa husni dhanni zao wakaona waniwekee mimi siku hii na mjadala wa leo ni huno, basi tuombe Mwenyezi Mungu kwa taufiki yake na auni yake atuafikie kwa yale machache tunapo kama tunaweza kukusanya, na sisi tukiondoka Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Baraka na kheri ndani yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fa inna al-islama a'ta mas'alatu tarbiyyati ihtimaman balighan wa musahatan kabiratan baina tashri'atihi wa ahkamihi. Inna tarbiyata al-awladi idha kanat wafqa ahkam ash-shari'a fa innama hiya tarbiyatun jailun bi akmalihi ala minhaji sahih. Ndugu Waislamu, Uislamu umepea kila kitu haki yake, hasatan tarbia, kulea. Uislamu kiweka jambo hili kuwa imepa kipaumbele zaidi, ihtimaman baligha, ihtimami nzito kubwa kabisa, baina shariati wa ahkami, katika ahkamu zake na sharia zake zote Uislamu. Kwa sababu gani? Uislamu wazingatia nini ndani katika tarbia, kulea? Lianna tarbiyatu ni amalu shaqun, kule kulea ni jambo ambalo kwamba ni amalu shaqun, ni jambo lenye muhimu mno, wa juhudi, na kuna juhudi mno ambapo kwamba Uislamu yatakia katika kutekeleza masala ya kulea. Tena yahtaju ila waqti ila waqti, wakati baada wakati, kila wakati yataka kulea kwa wakati. Kuna wakati wote, si wakati fulani tulee, wakati fulani tujisahau, la, bal juhudin yahtaju ila waqti wa hiya muhimmatun, tena laysat bijadidatin, yataka wakati wote kulea. Wa hiya muhimmatun laysa bijadidi, wala si jambo geni kuwa tuambiwa tulee zama zetu, bal hiya amalun fadilun, ni amali kubwa sana. Na malengo yake ni nini kulea? Kuna malengo ya kulea, kuna malengo ya kuzaa na kuna malengo ya kulea, kuna malengo ya kusoma, kuna malengo ya kufanya biashara, kuna malengo ya kufanya kazi. Bali yote hayo kubwa zaidi kule kulea kuna faida kubwa zaidi kushinda hayo yote tukapo tuliyoyataja, kwa sababu atarbiya insha'u jailun qadirun ala tahammuli masaibi alhayat dunya. Kule kulea tu kwanza yataka kuelee kumlea yule kijana jailu, kizazi ambacho kwamba qadirun, kitakuwa na uwezo ala tahammuli masaibi alhayati, ule kizazi ambacho kwamba kitaweza kutukua mambo ya kiulimwengu. Tena wakadiru ala hamala din wal islamia, kule kulea tu haitoshi, bali aweze yule kijana kujisimamia ala hamle dini islamia, aweze kwenda na zama zinazolelewa, aweze kuchukua dini wa hifdhihi, na kuhifadhi ile dini yake, minadhiyai, pasi kuondoka yeye au kuangamia yeye kijana kama yule. Wala siyama fi waqtina alhadir, hasatan katika wakati zetu hizi tulizonazo, wakati nzito, wakati mgumu, wakati ambao kwamba una fitna kubwa, wakati ambao kwamba Waislamu wapigwa vita dhahir na batin, lakini kijana kama ule aweze kulelewa na aweze kutukua mambo yake ya ulimwengu aende nayo na dini yake awe nayo, wala asiweze kupotea kijana kama huyo. Haya ndio malengo ya kulea. Malengo mengine ni yapi? Min akhtari mufsidati asrina alhali. Malengo mengine ya kulea katika nia ya Kiislamu ni kulea kijana kwa zama kama hizi tulizonazo, almufsidati zilizofasidika na kuharibika kwa mambo mengi. Huwa ma yanshuruhu algharbu min mufsidati, zama ambazo kwamba maadui wa Kiislamu, watu wa kimagharibi, kila siku hawalali, wana fikra gani na mikakati ambayo kwamba wataka kuharibu Uislamu. Abira wasailu alami wa mawaqi'u Na mitandao tulionayo ya kijamii, social media na internet, yote haya yameletwa ama yameletwa kwa masala ya kuharibu Uislamu. Sasa Muislamu, je, tutakaa vipi? Tutapambana vipi? Au tutakwenda hivi hivi tunapoenda? Kisha tuseme zama ni mbaya, wakati ni mbaya, bali tufahamu kuwa sisi Waislamu tuna kitabu Allah, tuna kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Al-Qur'an Al-Karim. Kisha tunaye Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, mtume ambaye kwamba amekuja yeye mwenyewe akatuambia, innama bu'ithtu liutammima makarimi al-akhlaq, hakika si lingine nimetumilizwa mimi isipokuwa kuja kutengeneza tabia njema. Je, hizo tabia njema tuko nazo? Au wenye kulea wale wazee na mababa na kina mama wanazo tabia kama hizo? Insha Allah Taala tutakapokwenda pamoja, na wakati ni mdogo, lakini twende pamoja, hasa huenda Mwenyezi Mungu akatubarikia na akatuwafikia katika malengo haya ambapo kwamba tumewekewa siku yetu ya leo. Kwanza katika mjadala wetu kama huu wa leo ama muhadhara kama huu wetu wa leo, tutaugawanya katika vigawanyo vinne. Al-awwal, cha kwanza ni taarifu. Tutaeleza taarifu nini maana tarbia, kisha tutaangalia mabhathi thani zile tarbiyatul islamia wa wasailuha, njia zake zipi za kuendea, kulea vipi, kutoa nasaha kwa njia gani. Kisha tuangalie Al-Qur'an. Qur'an yenyewe yaongoza, Qur'an yalea, Qur'ani ni mwongozo, bali Qur'ani yote yatuelekeza sisi kama binadamu sote kutulea, ili na sisi tuweze kuwalea watoto na baadhi ya watu wengine ambao kwamba tutakuwa nao. Kisha kifungu cha nne tutaangalia mabhath, njia gani ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliweza kulea vipi watoto, jamii na umma kwa jumla. Moja kwa moja tukiingia katika tarbia, taarifu yake, at-tarbiya fi lughati ni ismu mushtaqu min ar-rabb, ni tamko limetolewa na neno la Arabu. Warabu neno la Kiarabu, hata ukisoma Qur'an unasema alhamdulillahi rabbil alamin, Bwana wa viumbe vyote. Arabu ni yatluku fi lughati ala maliki. Kwa lugha ya Kiarabu Rabbu ina maana nyingi, imekuja kwa maana ya almaliki, mwenye kumiliki, wasayyidi ni bwana wa kitu ama bwana wa mtu, walmudabbiru na mwenye kulegeza kitu, walmurabbi na mwenye kulea, walmuqayyim na mwenye kusimamia kitu, walmun'im na mwenye kuneemesha kitu. Yote haya ni maana moja ya Arabu. Al-Imam Nawawi atuambia Ar-Rabbu arba'atu aqwal, tamko la Rabb lina aqwali nne. Kwanza ni al-Malik, kisha ni as-Sayyid, kisha ni al-Mudabbir, kisha al-Murabbi. Yoyote mwenye kusimamia mtu, kusimamia mtoto, aweza kuitwa al-Malik. Ni sifa hizi. Weza kawa ni sayyid, mtoto tu yamsimamia, si mtoto wa kumzaa, lakini mtoto amsimamia, aweza kuitwa ni sayyid, ni bwana wake huyu, ay almudabbir, mwenye kumlekeza, walmurabbi, na mwenye kumlea. Yote haya ni maana ya almalik au asayidi au almudabbir ay almurabbi, yote toka na neno la rabbi, ambapo kwamba ndio likenda likaza neno itwa tarbia.
Tamko la tarbia limetokana neno la rabbi. Maanahu kwa jumla ama istilaha at-tarbiya, inna tarbiyata hiya insha'u shay'un halan fa halan ila haddi tamami. Hii ndio maana yake kwa ufasaha, bi maana tarbia. At-tarbiya hiya insha'u shay'un halan fa halan ila haddi tamami, ni ku al-insha, kulea kitu, hala fa hala, hali baada hali, wakati baada wakati, zama baada zama, ila hadi tamami, mpaka kitimie, kilingane sawa. Mathalan, mtoto kulelewa tangu kuzaliwa au tangu kutukuliwa mimba yake ile mtoto na mama, mama yuanza kumlea hala baada hali, wakati kila zama, mwezi huu atapeleka kliniki, mwezi ujao apeleke kliniki, mwezi ujao aende kliniki, mpaka siku kwenda kujifungua. Akishamzaa sasa ule mtoto vile vile yuko katika hali abura, katika hali ya kulelewa, ya kuanza kutembea, kutambaa, kusimama, atembee mpaka aanze kushika, zote ni hali. Bimaana insha shay'un halan fa halan, kumlea mtu ama kitu kutoka hali mpaka hali nyingine, ila hadi timami, mpaka atakapotimia, awe balighan aqilan mumayizan, atakuwa shabalege, mwenye akili timamu, aweza kujisimamia. Sasa yule mtoto atakuwa ashakuwa. Hii ni maana ya kwanza. Maana ya pili hiya arriayatu wal inayatu min marahil al-asr al-adami, ni kumlea mtu marhala yote yale, sawaan kanat hadhihi al-inayatu mawjubatan min al-janib jismi au jihati al-janibi, kumlea kitabia, kumlea kimazingira, kumlea iktisada, kiuchumi, yote haya ni maana ya kulea. Kisha maana nyingine istilaha ya tarbia ya al-islah wa tahdhib wa tawjih alwalad ibnan kana au binta au ibnan kana au binta wa rabbituhu bil akhlaq alhamidati wal alaqat al-insaniyati ar-raqiqa, ni kumlea kijana ima ni ya kiume au ni wa kike. Alhasil ni kulea mtoto, hakuna kubagua, huu ni mume alewe au wa kike, la, wote walelewe kwa malengo ambayo kwamba wote ni watoto katika tarbia ya Islamia, mpaka atakapokuwa watakuwa ni watu wa kisawasawa na tabia nzuri alhamida. Hapo itakuwa nimepatikana malengo makubwa ya kulea yule kijana. Kijana alelewe kwa njia ambayo kwamba kutungwa hali zake zote, hala baada hali, angaliwe mpaka ila hadi tamami, atakapokuwa amekuwa amelingana sawa. Atakapokuwa amelingana sawa, sasa hapo kijana atakuwa amesimama kisawasawa na mujtama uko sawasawa. Wakila hiya rafu daraja min al-mukhtalifati al-a'mar bishatti dhurufi wal mulabisati bihayati al-usrati min al-jawanib al-ijtima'iyyati wal-thaqafiyyati wal-iqtisadiyati wal-siyasiyati wal-nafsiyati bighayati tahaqquq as-sa'adati wal-istiqrar al-usrati wal-mujtama. Ni kumlea kijana malezi ambayo kwamba ataweza kujisimamia yeye mwenyewe katika masala ya uchumi wa jamii tasarrufatihi, kay yakuna qudwatun hasana lil auladi. Wa hadha mawdhi ittifaq baina al-ulama li tarbiyati al-muslimina wa ghayrihim. Al-qudwa, atakelea ana sifa gani? Kwanza mwenye kulea ana sifa kama hii, al-qudwa al-hasana, awe ni kiigizo chema. Na kiigizo chema kama hiki, awe yeye baba au mama au yule kama ni murabbi ama ni sayyidi awe ni mudabbir, wote atakakuwa yeye mwenyewe awe ni kudwa. Kwa hivyo yatakaniwa Aliyolingana, mwenye msimamo, mtu uko sawa sawa, fi sulukihi, katika kwenda kwake, tabia zake, wa jamii tasarufatihi, na katika mambo yake yote ya kutumia, muamala wake, suluki yake, heshima yake, adabu yake, awe ni mwema. Kwa nini tuulize hivyo ama yawe hivyo? Kwa sababu ndio Uislamu, ataka sote tuwe hivyo. Na yeye akiwa hivyo, kayakuna qudwatun hasana, hii awe yeye kiigizo chema lil auladi, kwa wale watoto wake. Baba nyumbani awe ni kiigizo chema. Wakati wa swala kuingia, aonekane baba ndio wa kwanza kutawadha, ainuka kutawadha aende msikitini, na watoto naye wataandama, watamuigiza baba. Wakati wa swala kuingia, mama naye ainue watoto. Wakati wa swala umeingia, inukeni mtawadhe. Ikiwa ni mabinti ataswali nao nyumbani, ili wakionekana nyumbani kuna kudwa, baba ni kudwa, mama ni kudwa, tena kudwatun hasana, kiigizo chema. Sababu liyakuna qudwatun hasana lil auladi, wawe ni viigizo chema kwa watoto wao. Wa hadha ni maudhi'u ittifaqu baina ulamai tarbia, na hili ni jambo wanazuoni wote wa ilmu ya kulea wamekubaliana na hilo. Na kinyume, atakapokuwa ule mlezi ama wale walezi ama wenye kusimamia mambo atakapokuwa wao si kudwa alhasana, wao ni kudwa tusayia, na watoto nao itakuwa kama vile walivyo wao. Walakini tujibidiishe kuwa sisi wenyewe ni qudwatun hasana, ili na watoto nao wakiinukia wafuate ambao kwamba wanaona majumbani kwao. Wal aslu fi dhalika, na asli ya hili, kwa nini awe yule mwenye kulea awe qudwatun hasana? Kwa sababu Al-Qur'an Al-Karim yatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika nyinyi mnayo kwa mtume wa Mwenyezi Mungu uswa, kiigizo chema. Ikiwa mtume wetu ndio kiigizo chema, na sisi lazima tumfuate, na sisi lazima tumuigize, lazima sisi tumtabe, ili nao watakapokuja nyuma yetu wafuate sisi, watuigize, watutabe, na wao wakiikua nao watoto wao wafuate kama wanavyoyaona. Inna tarbiyata bilqudwa ablagha wa akthara ta'thiran min at-tarbiyati bilmaqal, falaysa fallisanu al-hal ablaghu min lisan al-maqal. Kule kuongoza kwa vitendo ni bora zaidi na taathiri mno kwa ule mtoto kushinda kuongoza kwa maneno. Mtoto tu nenda kaswali, inuka, nenda katoe sadaka, funga, lakini yule amwambiaye hafanyi, itakuwa pale hakuna taathiri, haitomchoma yule kijana. Lakini atakapokuwa baba yuwafanya, mama yuwafanya, ammi yuwafanya, khali yuwafanya, jirani yuwafanya, basi vijana na mujtama wote wataona hapa ndipo mahali pa kuigiza, kwa sababu kule kuongoza kwa maneno kuna taathiri kubwa, kuna kuathiri mno kitabia. Hata marafiki wale, utaona mtu athirika na rafiki au utaona mtu athirika na msanii kwa sababu mambo fulani. Lakini atakapokuwa yule baba ni kiongozi, ni kudwa, mama ni kiongozi, ni kudwa, shangazi nyumbani ni kudwa, mama wadogo na mama wakubwa ni kudwa, watoto na mujtamaa yote utakuwa ni ajailu jamii, itakuwa ni generation nzuri. Kisha kuna kuongoza bilwaadh wal irshad. Baba mama atakaongoze kwa kutoa mawaidha, kumpa nasaha, wal irshad na kuongoza, kumnasihi kijana atakapoona hikma.
Na mawaidha ndani yake. Wa ala almurabbi an yatahina waqtu almunasaba fi tawjihihi wa irshadihi, yatakaniwa kwa yule mwenye kulea ama mwenye kulea aina wakati maalum wa kumnasihi yule kijana, kukaa naye, kumpa nasaha, ataka akae naye muongoza. Kuna wakati yule kijana amwache ende madarasa, amwache ende msikitini, kuna wakati amwache acheze na watoto wenzake, lakini kijana kama yule atakaniwa awekee wakati maalum wa kupa nasaha, kwa sababu kule kuongoza ndio itakuwa saa zote kijana wamweka katika njia ambayo kwamba iko sawa, na humpi nafasi ya kutoka katika njia ile ambayo kwamba aende njia ambayo si sawa. Imamu na Shafi asema ta'ammadana binushati fi infiradi wa jannibi nasihati fi jamaa fa inna nusha baina an-nasi naw'un min at-tawbih la arda istimaa. Kule kunasihi kijana na kumpa mawaidha pia umtungie wakati, umwekee wakati maalum, umpate kijana peke yako wewe baba na kijana au mama na kijana au kama ni mzee yoyote, lakini ampe kwa nasaha kwa njia zake. Imam Shafi atuambia utakapokuwa na kunipa nasaha, basi nitafute infiradi, nitafute mahali niwe peke yangu, ndiyo nakosea mahali, basi nitafute nafasi na wakati univute kando, infiradi, kando peke yangu, unipe nasaha, unaambia bwana, mahala pale ulikosea, hapa ulizungumza sivyo, ama pale ulisema jambo si sawa, au ulipita ukakosea mtu fulani pale. Walakini nasema wajadibni nasihatu fi jamaa, ukitaka kunipa nasaha ndugu yangu, nitafute mahali kando uninasihi kwa njia nzuri, kwa sababu amru bil ma'rufi fil ma'rufi, utakuongoza kwa njia njema, tafuta njia njema za kuongoza. Wajadibni nasihata fil jamaa. Lakini tafadhali, Imam Shafi asema, na kuomba ndugu yangu, hebu jiepushe, uniepushe na kuongoza, kunipa nasaha baina nasi, baina jamaa, mbele ya watu, utanitia aibu, sitaona raha, pengine watu watakasirika pia zaidi. Kwa hivyo tafuta wakati, baba au mama au kaka mkubwa, hata kama ni kaka mdogo, lakini ndugu yako mkubwa akosea, tafute nafasi kando, kisha wajanibi nasihati fi jamaa, tafuta mahali faragha, mimi na wewe unieleze nimekosea, tufanye hivi basi, turekebishe hivi, unavyoswali si sawa, ukosea hapa, ulikuwa fanye hivi, takbiratul ihram yapigwa hivi, yapigwa hivi. Imam Shafi sema hapo ni sawa, nimefurahi mimi. Kisha asema fa inna nusha baina nasi naum, na kule kutoa nasaha kwa watu ziko sampuli sampuli. Kuna watu hawajui kumuongoza mtu, mtu akosea kuswali, wewe uswali vipi bana, wewe uswali bana. Au tuona mtu ni shekhe mkubwa aja msikitini, pengine Ramadhani imeingia, watu wamejaa msikitini, kisha tusikia mtu anazungumza, watu msikitini jaa bana, kwa haukujai msikiti bana, hautoshi msikiti. La, watu wakuja, njia nzuri ya kuongoza. Kwa hivyo fa inna nusa baina nasi naum, kule kuongoza katika baina watu, kutoa nasaha ziko namna nyingi. Fala tajza idha lam tuta, asema min at-tawbih la ardha istimaa, miongoni mwazo ni hizo za tawbih, kumtweza mtu, kumwaibisha mtu, basi si mbia nzuri. Lakini nataka kumnasihi mtu, nataka kumnasihi kijana, ziko njia za kumnasihi. Qala Ibn Rajab rahimahullah, asema Ibn Rajab, kana salaf idha aradu nasihatu ahadi wa'idhuhu sirra. Ibn Rajab mwanachuoni mkubwa huyo asema waja wema zama zao walipokuwa wakitaka kumuongoza mtu na kumpa nasaha, wa'idhuhu sirra, Kisha wakaenda mahali kando siri, wakaanza kuzungumza kama kunong'ona vile. Yaani yeye mwenye kutoa nasaha na yule mwenye kutoa nasaha baina ni wao wawili tu, hata watatu sipatikaniwe, si kwa siri. Kwa sababu gani? Pengine utamwelezea mtu akasirike, unaweza kumpa nasaha mtu ajili apate nasaha aongoke, akapotea kabisa. Lakini ziko ndia, ziko uslubu. Wakala ba'dhum man wa'adha akhahu fima bainahu wa baina fahiya nasihatu wa man wa'adhahu ala ru'usi nasi fa innama wabiha. Baadhi ya wanazuoni wengine wanatuambia, taka kumuongoza kumpa nasaha yule kijana au ndugu yako mwenzani wako, tafute wewe na yeye peke yake. Lakini nasema wa man wa'adhahu ala ru'usi nasi fa innama wabiha, utakapokuwa utakaponasihi pengine kijana akosea, kisha uanze kumpa nasaha mbele ya wenzake, ataona kama kwamba wamtweze yule kijana. Bali hata wewe mwenye kumnasihi yule kijana, leo atakuja mtu akunasihi mbele ya watu, pia utakasirika. Almuradu, makusudio ya hapa ni kwa yule kijana utakapokuwa utakumpa nasaha, basi utafutia uslubu nzuri, umwandalie mazingira mazuri. Ikiwa hata kama kuna maji umpatie anywe, ndio mwanze kuzungumza. Hasa yule kijana atakuwa ni kijana ambaye kwamba mwenye kukusikia na kukufahamu kwa yale ambayo kwamba wataka kumweleza. Kisha kuongoza na kulea katika njia ya Kiislamu sharti yawe ala sabili targhibi, muongoze kijana kwa njia ya targhibi. Na targhib huwa tahbibu al-auladi bilislami wa dini hanifa, umpe maneno mazuri ambayo kwamba atayafurahia maneno kama yale, apate kuongoka kijana kama yule. Na targhib yenyewe kutumia al-Qur'an al-Karim kama inavyotuelezea Qur'an, kwa sababu Qur'an yenyewe yatulea sisi wenyewe na sisi wenye kulelewa na tuwalee watakaokuja. Qur'an yatuambia wabashiri alladhina amanu wa amilu salihati anna lahum jannat tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl. Mpe bishara njema kijana, mwelekeze njia ya sawa, umpe mifano mema kama Qur'an inavyotuambia. Qur'an inatuambia wabashiri alladhina amanu, wape bishara njema, sio bishara tu, wabashiri alladhina, wape bishara njema. Bishara yenyewe ni njema, lakini wape bishara njema. Qur'an inatuambia watu gani? Alladhina amanu, walimwamini Mwenyezi Mungu na kumwamini Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam na kuiamini siku ya mwisho. Kwa hivyo kijana kwanza umuelezee kuwa sisi ni viumbe wa Mwenyezi Mungu, tumekuja ulimwenguni, tutakania tumwabudu Mwenyezi Mungu, tuamini siku ya Kiyama, tumwamini Mtume Muhammad ni mtume wetu, ni sayyidul thaqalaini, ni khatimul anbiya. Kisha waamilu salihat, kisha tufanye amali njema. Yule kijana ajue kulelewa kidini, ajue kulelewa ulimwengu, na yote ajue katika mizani ya dini. Kule kidunia pia ni kibinadamu, iwe Kiislamu. Ajue kuwa bishara njema kwa watu gani? Walimwamini Mwenyezi Mungu. Na kijana kuwa ajue kuwa Mwenyezi Mungu nani? Ni Allah. Yeye ndo ambaye kwamba ni Maliki Yaumiddin. Sasa hiyo Maliki Yaumiddin kuwa akifanya waamilu, akifanya amali njema, huwa siku hiyo Yaumiddin atakuwa lahu anna lahu jannat, atakuwa na mabustani ya pepo tajri min tahtiha al-anhar, mabustani kama hayo chini yake ina mito yenye kupita, kuna riziki nyingi, kuna matunda mengi, vitu ambavyo kwamba hajaviona, mimma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Amfunulie ile kijana ajue kwa pepo ni kitu cha ghali kabisa, haina mfano wake, hauna mfano wake. Mimma Kisha amuongoze kijana kama yule bitarghib, kumtilia hofu, ambaye fi tarbiyati litakhwifi alawlad, ana pepo na kuna moto. Hakumwamini Mwenyezi Mungu, hakumwamini mtume wa Mwenyezi Mungu, hakuamini siku ya mwisho, hakufanya amali njema, watu ambao kwamba hakuwatii wazazi wao, watu ambao kwamba walikuwa waishi vibaya na majirani zao, wote hawa wanaingia huko. Kijana kama yule alelewe, ajue kuna pepo, kuna na moto, kuna janna na kuna nar. Kisha kijana kama huyu alelewe, apewe aya, mifano, sampuli sampuli za kuunganisha zote sasa, moto na pepo, rehema za Mwenyezi Mungu na adhabu zake, aelezewe. Ayajmaa baina targhib wa targhib fi amrin wahid, amtanganyie sasa kijana kama yule mzazi mwenye kulea amwambie, wa in ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Amtanganyie zote, amwambie Mwenyezi Mungu asema la wa ita'adhana rabbukum la in shakartum, Mwenyezi Mungu asema mtakaposhukuru zile neema alizowaneemesha, neema zote alizoneemesha Mwenyezi Mungu. Wewe umezaliwa ni binadamu, umezaliwa ni Muislamu, umezaliwa uko salama, viungo vyako viko sawa, zote ni shukrani, atakaomshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zile. Basi Mwenyezi Mungu asema la azidannakum, atawazidishia katika neema alizowapea. Lakini utakapozikufuru neema kama zile, kusema ni kidogo, nimeonewa, sikupawa kingi, ukikufuru neema kama zile, basi ujue wala in kafartum inna adhabi, Mwenyezi Mungu asema adhabu yangu mimi Mola asema yeye la shadidu, ni kali mno, ya kutia utungu kabisa. Na hapa baadhi ya wanazuoni watuambia, qala ba'd ulama az-ziyadatu ala shukr laysat fi dunya wa inma hiya min an-ni'mati al-akhirah. Na kule kushukuru, umweleze yule kijana kushukuru kwako wewe, ziada utakaopewa ikiwa hukupata hapa utalipwa kesho akhira. Si lazima ile shukrani yako ukimshukuru Mwenyezi Mungu kufanya ibada na kumtii basi ulipe malipo pale kwa pale, la ujue Mwenyezi Mungu ana makubwa zaidi amekuwekea kesho akhira, na amekuwekea pepo aljanna. Kijana atakapokuwa ameingia katika marhala kama hii, aone kuna targhibu na tarhib, kisha ametanganyiwa yote mawili, zote hizi ni katika kumlea kijana kama yule. Kisha kuna kuongoza biluqubati ukhrawiyya, bado shamlea kijana kama yule fi tarbiyati yakuna ala tariqi takhwifi alawladi min iqabi llahi fil akhirah likay yathbitu ala tariqati sahiha. Kumlee kuwa kuna adhabu kesho akhira ajue, na apewe na aya hasatan. Mfano wa aya aambiwe, wa qulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur inna a'tadna lidh-dhalimina nara ahata bihim suradiquha wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi al-wujuh bi'sa ash-sharabu wa sa'at murtafaqa. Kijana atakaelezewe aya kama hizi, mwambie wa qulil haqq, seme ni haki ya kweli, min rabbikum, kwa Mungu ni kweli. Faman shaa falyu'min, bado ushamlea ushampa zote zile naswaha, ashakuwa sasa ni maji za jua, mwambie faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, atakayeamini na amini, wa man shaa falyakfur, na atakayekufuru basi akikufuru, lakini ajue inna a'tadna lidhalimina nar, ajue Mwenyezi Mungu amewaandalia Kuna vitu vikali zaidi walitoa ndani ya moto. Kijana kama huyo atakapokuwa alilelewa kwa tabia kama hizi na uslubu wa Qur'ani na mwelekeo wa Qur'ani al-Karim, atakuwa kijana kama yule atakuwa yaishi baina al-khawf wa raja. Na haya ndio Uislamu unataka mwanadamu aishi baina al-khawf wa raja, ataraji mema lakini yaogopa adhabu ya Mola. Yuko baina al-khawf wa raja. Tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kisha kijana kama huyu ataka aongozwe na kulelewa kwa kupewa viswa, bitarbiyati atarbiyatu bilkiswa, apewe viswa wa watu walikuwepo kabla yetu waliotangulia. Na Qur'an ndio kapata viswa vikubwa, viswa vingi sana vya kuelekeza. Laqad kana fi qasasihim ibra, Qur'an atuambia katika kule kutaja vile visa kuna ibra, kuna mazingatio, lakini kwa watu gani? Ni ulil albab, kwa watu wenye akili, wenye bongo la kufikiria. Ma kana hadithan yuftara, visa kama hivyo katika Qur'ani haikuwa ni hadithi tu za kuzungumzwa watu kupumbaa, la, walakin tasdiqa, ni maneno ya kweli. Alladhi baina yadayhi, maneno kama hayo yana ukweli na upambanuo wa tafsila, upambanuzi zaidi uko ndani yake, wa huda, na uongofu, wa rahmatan liqaumin yu'minuna, kuna uongofu katika vile viswa. Na hapa tumependa kueleza kiswa kimoja, kiswa ambacho kwamba ni maarufu ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, na kiswa chenyewe ni baina ya baba na mwana. Baba amwelekeza kijana chake namna gani ataka aishi ulimwenguni na wenzake aishi vipi. Qur'ani imetueleza viswa vingi, kuna viswa vingi sana vya mababa na watoto wao. Bali visa vyenyewe mababa ni mitume na watoto ni mitume, wajukuu ni mitume. Kuna visa vya Sayyidina Ibrahim na mwanawe Ismail na Ishaqa na mwanawe Ishaqa mwanawe Yakubu, Yakubu naye na wanawe Yusuf na nduguze. Walakini tumeshika kiswa kimoja kwa kutunga wakati. Asaki kwa wakati huu tuangalie kiswa hiki kimoja, baba na mwanawe ampa nasaha vipi, na sisi tujiulize, je, kama kina baba, sisi kama wajomba, sisi kama maami, sisi kama makaka wakubwa, sisi kama mababa wa mitaa, maana kuna wazee wa mitaa pia, kuna mamama wa mitaa, kuna mabalozi wa nyumba kumi. Je, na wao waongoza namna gani? Tumwangalie Luqmanul Hakim, ameongoza, amelea vipi, ameongoza vipi, na Qur'ani ikamfahamu vipi, ama ikatueleza sisi vipi? Tuangalie kwa muda huu mchache, dakika zilizobakia 20 au nusu saa iliyobakia kabla kuswaliwa, tuangalie kwa taufiki yake Mola Subhanahu wa Ta'ala tutafika vipi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Luqman atuambia, atufahamisha na kutueleza kazi kubwa aliyofanya mtu kama huyu Luqman, mja mwema kama huyu. Mwenyezi Mungu asema, walaqad atayna Luqmana al-hikma an ishkur lillah wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsi wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid. Wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun 'adhim. Wa wasayna al-insana biwalidayhi.
Hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ya bunayya innaha in takum mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah inna Allaha latifun khabir. Ya bunayya aqimi as-salata wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak inna dhalika min azmi al-umur. Wala tus'ir khaddaka lin-nasi wala tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Waqsid fi mashyika waghdud min sawtik inna ankara al-aswati la sawtu al-hamir. Aya ya 12 mpaka aya ya 19, aya 7. Na katika aya 7 hizi kuna aya mbili zimeingia kwa jumla mu'tarida, kiswa zikaingia kiswa kingine kutia nguvu kiswa kile, kisha ikaendelea na kiswa yenyewe. Mwenyezi Mungu atuambia kumbuke Luqman. Mwenyezi Mungu asema hakika tulipatia Luqman al-hikma, hikma nyingi sana. Miongoni mwayo anishukuru lillah. Luqman alikuwa ni mja mwema. Qur'an atuambia walaqad atayna Luqmana, wallahi hakika tulipatia, ataina Luqmana hikma. Mwenyezi Mungu asema tulipatia hikma kubwa sana, wa hiya al-iswaba fil qawli wal fi'li, alipata katika kueleza na kufanya. Manake alieleza na aliyafanya, ndio akaweza kueleza na mtoto akakubali kuyafuata. Alqawlu wan-nutqu bima yuwafiqu al-haq, akitamkalo atamka kwa haki. Wal-isabatu fil qawli wal fi'li. Kisha walam yakun nabiyyan, hakuwa mtume huyu Luqman, lakini inama kana hakima, alikuwa mtu mwenye hikma kubwa. Anishkur lillah, alimshukuru Mwenyezi Mungu ala in'amihi wa ifdalihi, kwa zile neema Mungu alizompatia alizishukuru mno. Mwenyezi Mungu atuambia wa man yashkuru fa innama yashkuru li nafsi. Kwa kwenda haraka haraka. Sasa Luqman alimpawadhi mwanawe akamwambia, wa idh qala Luqman libnihi, kumwambia kijana chake, wa huwa yaidhuhu, na wakati huo yampa waadhi, yamwedhea, ampa nasaha, akinasihi, akimwambia ya bunayya, kijana changu, la tushrik billah, usimshirikishe Mwenyezi Mungu kabisa na chochote. Shirki ni kitu kibaya sana, usiweze kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Sasa hapa na sisi tujiulize, je, twaelekeza vipi watoto wetu kwa masala kama haya? Amwambia kijana chake, la tushrik billah, usimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote. Akimwambia ya bunayya, kuna akila, kuwa na akili, kwa sababu mtu mwenye akili hawezi kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu nani? Ndio Al-Qadir, ndio muwezo wa kila kitu. Huwezi ukamshirikisha na Mungu na chochote. Sasa akamwambia kuna akila, kuwa mtu mwenye akili kijana, wala tushrik billahi ahada, usimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote. Basharan kana au sanama, usimshirikishe Mwenyezi Mungu hata kama si binadamu wala sanamu. Binadamu kivipi? Kuna shirki asghar ama shirki akhfi, ile kuna ile shirki iliyofitamana. Utaona mtu uswali, kumbe swala zake ni bure, amshirikisha Mwenyezi Mungu kwa riaa. Mwenyezi Mungu hataki kushirikishwa na chochote. Sasa mwambia kuna akila, kuwa ni mtu mwenye akili wewe kijana. Wala tushrik billahi ahada, Shirikisha Mwenyezi Mungu na mtu yoyote, bashara kana au sanama. Kisha akamwambia inna shirka la dhulmun adhim, ile shirki ni dhulma kubwa sana ambayo kwamba hutoweza wewe adhabu yake kwa Mola. Ay inna shirka la kabihun, jambo baya chafu, wa dhulmun sarihu li annahu wad'u shay'in fi ghairi mawdhi'i. Na dhulma ama shirki ni kuchukua kitu katika mahali ambapo mahala sipake, umekidhulumu, umemdhulumu Mwenyezi Mungu kumshirikisha, bali umejidhulumu wewe mwenyewe. Kisha Qur'ani ikatuambia wawasaina al-insana, wawasaina al-insana biwalidayhi, ay amarna, kwa binadamu, ule mwanadamu tumeamrisha bil ihsani, kuwatendea zema wale wazazi wake wawili. Sababu gani Mwenyezi Mungu asema kuwatendea wema wale wazazi? Hamalatuhum ummuhu wahnan ala wahn, mama amekuchukua, amekubeba mimba miezi 9, wahnan ala wahani, ay hamalatuhu janina fi batniha, tangu wewe si kitu, ni maji ya maji, ni tone la manii la babako ndani ya tumbo lake mama amekuchukua. Wa hiya tuzadu kula yaumin dhufan ala dhufi, kila siku ile mimba yakuwa na kile ikikuwa inakuwa ni uzito na unyonge kwa ule mama. Min hina alhamli ila hini wilada, tangu kukuchukua ile mimba mpaka kukuzaa ni udhia, uzito. Lianna alhamla kullama izdada wa azuma izdada bihi thikla, ay thaqlan wa dhufa. Kila mimba ikiwa kubwa, ule mama azidi kuwa aona uzito na dhiki. Sasa lazima watende wema baba na mama. Wafisaluhu fi amaini, na kule kukulelea mpaka ukatimama ukatimia ila tamami amaini, ukatimia miaka 2. Anishukuru li, Mwenyezi Mungu asema kumshukuru yeye Mola, waliwalidaika, na wazazi wako. Kisha Luqman akaendelea. Kabla Luqman kuendelea, Mwenyezi Mungu akatwambia wa in jahadaka. Sasa ushakuwa umelingana, umekuwa mtu mzima na nguvu zako, una waswa. Mwenyezi Mungu asema in jahadaka, watakapokuwa sasa wazazi hao wawili watakapoamrisha ala an tushrika bi, umshirikishe Mwenyezi Mungu, ma laysa laka bihi ilmu, kwa jambo ambalo kwamba huna elimu nayo, basi usiwatii, ukatae, lakini sio kwa fujo na balaa. Kama alivyotuambia Imam Shafi, wanasihi pia wale wazazi kwa njia nzuri, biukum na habari bima kuntum ta'maluna, katika yale yote mlikuwa mkiyafanya Mungu atapa habari na awalipe. Sasa Luqman akaendelea amwambia kijana chake, ya bunayya, e kijana changu, innaha, hiyo shirki kumshirikisha Mwenyezi Mungu, au ukafanya adhabu, ukafanya la maasi ya aina yoyote, innaha, ujue, intaku mithqala habati, ile shirki ama maasiya ama kosa lolote utakalolifanya wewe kijana, ujue hata kama ni mfano wa chembe ndogo ya khardali, fatakun fi sahrati, na ikawa utakwenda kuificha katika chini ya majabali, au fi samawati, au uende ufiche juu ya mbingu, au fil ardhi, uifiche dhulma kama ile, au maasiya kama yale, ujue yati biha Allah, Mwenyezi Mungu atakwenda kuitoa, akwambie katika kitabu chako, soma kitabu chako hiki, kuna makosa kadhaa hayo hujafanya siku kadhaa mahali fulani. Inna Allaha latifu, hakika Mwenyezi Mungu ni latif, mwenye kutoa waja wake kwa upole, khabiru, ni mjuzi wa kila kitu. Kisha akamwambia kijana chake Luqman, ya bunayya, e kijana changu, akimi swalata, simamisha swala. Hakuna kitu kikubwa kama swala. Wala skuli asubuhi kwanza swali ndio utoke ende zako skuli. Watakwenda madarasa swali kwanza swala alfajiri, utoke ndio zako Kwa sababu kheri zote ziko katika swala, na swala ndiyo muwasalati, ndio connection baina yako wewe na Mola wako. Sasa Luqman anamwambia kijana chake, akimi swala, simamisha swala, ay hafidhu ala salati fi awqatiha, katika zile nyakati zake. Adhuhuri swali wakati wa dhuhuri, alaswiri uswali wakati magharibi, wa hakadha. Tena fi awqatiha, kwa wakati wake, wa khushu'iha, na khushu' una tadarru, sio uswali kama vile kudona vile, uswali kwa wakati wake, una tadabburi, una tafarru, una khushu'i, wa adabiha, na adabu zake. Kisha akamwambia wa'mur bil ma'ruf, amrisha mema, wanha 'anil munkar, na ukataze mabaya. Kwanza nyuma amwambia la tushrik billah, usimshirikishe Mola. Kisha amwambia ujue makosa na madhambi utakayoyafanya, ujue Mwenyezi Mungu atayatoa, hakupotei kitu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kisha tatu amwambia kijana chake simamisha swala. Swala kitu kikubwa sana. Baada swala akamwambia amrisha mema na ukataze mabaya. Amru nasa bikulli khairin wa fadilati, waamrishe watu mambo mema na yenye fadhila nyingi. Wanhum, na wakataze waja, an kulli sharrin wa radhilati, kila ovu na baya wakataze. Kisha baada hapo wasbir ala ma asaba, baada ushasababisha swala, ushaamrisha mema, ushakataza mabaya, kisha mwambia kijana chake kuna kazi kubwa itakuja. Kazi yenyewe ni ipi? Wasbir ala ma asaba, usubiri katika atakayokupata, kwa sababu utakapokuwa wewe umesimama sawa sawa, umelingana, hutaki kushirikisha Mwenyezi Mungu, hutaki kufanya maasi, wasimamisha swala, waswali kwa wakati wake na adabu zake na khushui zake, kisha waamrisha mema, kisha wakataza mabaya, ujue kuna makubwa yatakupata, utaudhiwa, hutopata amani, pengine utapigwa. Mwangalie Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, yeye ndio kudwa, kama tulivyoelezea mwanzo, kudwa alhasana. Ameamrisha, amekuja ndani ya mji wa Makka, wakati zama mambo yameharibika, hali mbaya, watu katika dhalala, jahilia imeshika nguvu. Akaambia kul Allahu akbar, kul la ilaha illa Allah, sema Mungu ni mmoja. Angalia alipata matatizo gani? Angalia Mtume amepigwa na watu wake, ametolewa mji na watu wake. Mtume ameenda Taif kutafuta nini? Nusra. Ameenda kulingania dini ndani ya Taif, lakini natija yake ni kwa nini? Pigwa mawe, damu ikamtoka, ikamiminika, mwili mtukufu wa mja mtukufu amekuja na risala njema, lakini waja wakampiga. Na huyu ni Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Sasa Luqman amwambia kijana chake, wasbir ala ma asaba, subiri, ujipambe na kusubiri, utapigwa, utaudhiwa, utakasirishwa. Mtume aliambiwa wewe ni mganga, anaambiwa ni sahir, kama yeye ni kahin, aliambiwa yeye ni shair. Yote hayo ili atolewe katika mizani, atolewe njia yake ya sawa. Pengine yale maneno ya muathiri, pengine mimi siko sawa, niache haya, lakini alibakia na msimamo wake. Na yule kijana vile vile unapomlingania kumwelezea mambo kama haya, mwambie Luqman al-Hakim alimwelezea kijana chake mambo kama haya. Mtume Muhammad alilingania, yalifika mambo kama haya, lakini haikufika mambo kama haya na udhia kama huo. Usubiri, wasbir ala ma asaba, usubiri katika yale atakayokupata. Isbir ala almihan wal balaya, mitihani, balaya, makero, shida.
Kwa sababu gani? Li anna da'i ila alhaqi mu'arradun li isali al-adha ilayhi, yoyote alisimama kulinganisha, kuongoza, hata nyumbani ukiongoza sawa, na ikiwa huna mke mzuri, basi watoto watakuwa na ule mama na vijana, utasikia baba yenu washaanza huyo, kero lishaingia tena, hakuna kuangalia TV, zima internet, sijui zima YouTube, zima. Lakini mama akiwa amesimama sawa sawa, baba akiongoza nyumbani, yule mama pia ehe, wakati wa swala zima kuangalia, angalia internet ya baba sawa sawa, angalia mawaidha, soma Qur'ani, muingize kadi fulani. Sasa amwambia wasbir ala ma asaba, usubiri atakapopata wasubirie, kwa sababu kila mwenye kuongoza huudhiwa. Inna dhalika min azmi al-umur, katika mambo hayo, hakika mambo hayo kuwa na msimamo wa tauhidi, msimamo wa kuacha maasiya, msimamo wa kuswali, msimamo wa kuamrisha mema, ya kukataza mabaya, hayo min azmi al-umur, ni katika mambo makubwa sana. Kisha Luqman akamwambia kijana chake, wala tusair khaddaka linnas. Kisha baada ya shamlingania kijana chake ampa nasaha katika masala ya Mwenyezi Mungu. Sasa amwambia masala yeye na binadamu mwenzake aishi vipi. Utakapokuwa na mujtamai wa watu, ukiishi na watu, ukizungumza na watu, amwambia, amwelekeza kuishi vipi na watu. Sasa amwambia wala tusair khaddaka linnasi, utakapokuwa wazungumza na watu, la tusair khaddaka, usigeuze tavu lako, uso wako, ay la tamil wajhaka anhu, usigeuze uso wako kuangalia watu takabura na kibri. Na hii ndio mtihani wa kibinadamu. Kuna maradhi ya moyo na kuna maradhi ya kiwiliwili. Bali maradhi ya kiwiliwili yaweza kutibika na madaktari, lakini maradhi ya moyo hayatibiki mpaka upate mtu akuelekeze, urudi kwa njia ya sawa. Kama hivi Luqman akamwambia mwenzake kijana chake, wala tusair khaddaka linnasi wala tumil wajhaka anhum takabburan alayhi, usiugeuze uso wako ukizungumza na watu, mtu akuelekea kuelekee kisawasawa, una tawadhui na wiqari, uwe na heshima, uzungumze naye, sio zungumze lakini kama mtu apoteza wakati wake tu wamsikiza tu, la. Wala tusair khaddaka wala tamil wajhaka anhum takabburan, ay wala tamil khaddaka linnasi kibran alayhi wa ijaba. Jambo baya, usiwe na kibri mbele ya watu. Kisha akamwambia wala tamshi fil ardi maraha, wala usitembee ulimwenguni katika ardhi takabura na kiburi na gogi. Mtu atembea ikita vijana kwambia ni swaga, vijana ndio sasa kwambia ni swaga hiyo. Mtu atembea hivi akijikita barabara nzima, watu wengine hawezi kupita mpaka apishwe yeye, pengine ndio bwana mkubwa. La, amwambia usifanye hivyo, tembea na kisakina, kwa upole, uzuri. Wala tamshi fil ardi maraha, ay mutabakhiran mutakabbiran. Inna Allaha, hakika sema inna Allaha, kama Mwenyezi Mungu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, Mwenyezi Mungu hampendi mja yoyote mwenye tabia za kuwa na takabur na kujifakhiri mbele ya watu. Kisha akamwambia waqsud fi mashika, utakapokuwa tembea basi tembea kwa njia ambayo kwamba atawassuti fi mashika wa'tadi, kulingane sawa, kisha utembee tawasuta kati na kati, sende mbio sana kama ufukuzwae, wala usiende kujikokota kama mchoka. Tembea vizuri kati na kati, usiwe na takaburi, usitembee kwa haraka.
Tena wewe umelingana sawa. Fiha min al-isra'i wa bil bata, usiwe haraka haraka, sio kati na kati. Kisha kama yake Abdullah bin Abbas siku alimwambia, alitoka naye akaenda nje ya mji, akamwambia ya ghulam inni muallimuka kalimat ihfadhillah yahfadhka ihfadhillah tajidhu tujahik idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah wa'lam anna al-umma law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in la yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alichukua kijana, ni ibn ami yake, mtoto ami yake Abbas, aitwa Abdullah bin Abbas. Alienda naye nje ya mji, akampatia maneno, amlea kwa njia za ikhlas, tauhid. Amwambia ya ghulam, kijana. Na ghulam kwa lugha ya Kiarabu ikija kwa tamko la ghulam ni kijana ambaye kwamba miaka 8, 9 mpaka 10. Kijana kama yule Mtume amemshika mkono haswa, akamwambia ihfadhillah, ihfadhillah yahfadhka, mhifadhi Mwenyezi Mungu, mhifadhi Mwenyezi Mungu na Mungu atakuhifadhi. Bimaana amwambia utakapotekeleza matekelezo maamrisho ya Mwenyezi Mungu, ukaamrisha alioamrisha Mwenyezi Mungu na ukajizuia na alokukataza Mola, Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Yakija matatizo na makero na balaa na shida, Mwenyezi Mungu atakuhifadhi, atakutolea njia ya kupita zile shida, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema waman yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu. Wewe ukimcha Mwenyezi Mungu atakuwa wewe unaona shida. Wewe mcha Mwenyezi Mungu, wewe mcha Mwenyezi Mungu tu, tekeleza maamrisho yake, jikinge na makatazo yake. Wewe tawakkal kwa Mwenyezi Mungu, kila kitu utapata. Sasa Mtume amwambia Abdullah bin Abbas, utakapomhifadhi Mwenyezi Mungu, Mungu atakuhifadhi. Na utakapouliza jambo, fasalillah, muombe Mwenyezi Mungu. Na utakapohifadhi kukingwa na jambo, tafuta msaada wa Mola, usitafute msaada wa mja. Usikimbilie pengine mimi na rafiki yangu ni polisi, la, au mimi na mtoto wangu ni jeshi, la. Wewe jikinge na Mwenyezi Mungu, jihifadhi kwa Mwenyezi Mungu, na kujihifadhi kwa Mwenyezi Mungu, tekeleza maamrisho yake, ujikataze na ujikinge na makatazo yake. Kisha Mtume angalia, amjenga kijana mdogo anayekatizia, amwambia Mtume amwambia kijana kama yule, wala ajenga aqida, ajenga tauhidi kwa kijana. Mtume amwambia wala, na ujue anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka, law binadamu umma wote wakusanyike watake kukunufaisha kwa jambo, basi watu kama wale hawataweza kukunufaisha na jambo ila isipokuwa kwa lile ambalo kwamba katabahu Allahu lak, ni lile Mungu alikuandikia ndilo utakalolipata. Lau watakusanyika viongozi, binadamu, majini, watake kunufaisha na Mungu hakuandikia, la, huwezi. Jenga imani yako kwa Mwenyezi Mungu na ujue vile vile wa inijtamau ala an yadhurruka, na ujue wa inijtamau ala an yadhurruka bishai'in, watakapokuwa binadamu wote watakapokudhuru wewe, ujue binadamu wote hao, umma wote hawezi kukudhuru ila kwa lipi? Ma kataba Allahu lak, lile Mola kukuandikia ndilo litakalokufika. Hakuna ile kukupata la kheri ni Mungu amekuandikia, na la shari kule kufika ujue ni kheri ama ni shari au kama Mungu aliandika, nao ni qadar an tu'minu billahi wa malaikatihi Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia katika kuongoza vijana, Mtume asema, hadithi iliyopokewa na Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, asema Mtume asema, almaru ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Mtume asema, na mwambie kijana chako haya maneno alituambia Mtume. Mtume asema almaru ala dini khalilihi, mtu huwa katika tabia za rafikie. Rafiki ndo mtu mbaya na rafiki ndo mtu mzuri. Rafiki aathiri kwa kheri na rafiki yuathiri kwa shari. Sasa Mtume atuambia falyanzur, mtu angalie nani ambaye kwamba yuandamana naye, afuatana naye. Mwisho kabisa katika muhadhara wetu tuangalie maneno ya bwana mkubwa al-Imam, kiongozi aliongoza al-Imam Ali bin Muhammad al-Habashi, asema katika kutafuta rafiki uangalie namna gani. Atuambia wa iyyakum min suhbati dhiddi innani ra'aytu fasada al-mar'i suhbatu ahdadi fa fi suhbati al-ahdadi kullu radilatin tudi ila dharrin wa baghyin wa ifsadi. Asema al-Imam Ali bin Muhammad al-Habashi, asema wa iyyakum, na juu yenu, ni juu yenu, min suhbati dhiddi, mujihifadhi na mujikinge na marafiki wa kinyume na nyinyi. Tafute rafiki kama wewe, bali usitafute rafiki ambaye ni kinyume na wewe, kwa sababu asema raaitu fasada almar'i suhbatul ajdadi afdadi, hakika mimi sikuona watu kupotea isipokuwa watu kutafuta watu wa kinyume na wao. Wewe ukitaka kuongoka, tafuta rafiki mwema kama wewe akuongoze. Fa fi suhbati al-ajdadi kullu radilatin tuaddi ila dhurrin wa baghin wa ifsadi, rafiki mbaya siku zote atakupeleka kwenye madhara. Yudi ila dhurrin, atakupeleka katika kudhuru wewe, wa baghi na mambo mabaya, wa ifsadi na kuharibu mambo. Walakin wa fi suhbati al-akhyar, lakini marafiki wazuri, kulli ghanimati, ni ghanima kubwa sana, wa ribhi, na ni faida, wa fauzi, na kufuzu. Laysa yuhsibuhu ta'dad, ile idadi zao faida zao hazihesabiki. Kwa hivyo mzazi, baba au mama au kaka mkubwa au rafiki au jamaa yoyote nyumbani, lazima awaongoze watoto na awaambie faida ya kutafuta rafiki mzuri, faida yake ni hilo, ataiona, na ubaya wa kutafuta rafiki mbaya, hasara yake pia ataiona. Haya kwa machache tumependa kueleza, na tuomba msamaha kwa wakati umesonga, tumezungumza sana, na ikiwa tumepata basi ni kwa tofiki waliopata mambo kama haya na akatuwekea mada kama hii, na ikiwa tumekosea ni kwetu sisi, na hasa katika kule kukosea